Haleluya. Na kujia na klipu hii isemayo Waislamu wasiufurahie mpango wa korona na chanjo yake wakidhani ni mpango wa kuondoa Ukristo duniani. Waislamu wasiufurahie mpango wa korona na chanjo wakidhani ni mpango wa kuondoa Ukristo duniani. Nasema haya kwa sababu ya comment kadhaa kwenye klipu zangu nyingi ambazo nimekuwa nikitoa kuhusiana na mpango wa korona na chanjo vinavyoitwa ugonjwa, lakini ukweli korona sio ugonjwa. Korona na wala chanjo ile sio chanjo ya korona, sio chanjo ya ugonjwa. Jambo la kwanza nalotaka ifahamike vizuri kwamba mimi naamini Uislamu kabisa kabisa haupingani na utu. Uislamu kabisa kabisa unathamini utu. Lakini jambo la pili naloamini, sisi wanadamu ni mmoja. Sisi wanadamu ni mmoja, na utu wetu uko juu ya dini zetu, na utu ulikuweko kabla ya dini zetu. Mimi naamini wanadamu sisi ni mmoja. Sasa nataka niongee kwa ufupi hapa kuambia wale wachache wenye uelewa mdogo kiujumla, ingawa tunaandika tunasema Waislamu, lakini tunajua wako wenye uelewa wa maana halisi ya dini, maana halisi ya dini kwamba dini sio uadui. Dini ni njia rahisi ya mtu kuabudu anachoona kwamba ni sawa na kufanya kitu anachoweza kuona kama kinaweza kikamsaidia. Kukiabudu, kufanya kitu ambacho anaweza kuona kinaweza kikamsaidia, lakini sio kitu cha kututofautisha, cha kuombeana mabaya, cha kutubagua, cha kuwana. Yaani ikifika mahala tumeshindwa kuelewana kwa mambo kadha wa kadha ya dini, tunahitaji kurudia tu utu wetu na kulinda utu wetu na kupendana na kusaidiana na kushirikiana kwa mambo yanayotuunganisha kama wanadamu. Title yangu inasema Waislamu wasifurahie mpango wa korona na chanjo yake wakidhani ni mpango wa kuondoa Ukristo. Nimekwambia hapo awali kwamba kuna comment kadha wa kadha, ingine nilisoma ikasema Wakristo mwaka huu mtakoma. Wakristo mwaka huu mtakoma. Hapa ndo mwisho wenu. Hii ndo kiboko yenu. Na comment kadha wa kadha nilisoma, basi zinaita aidha Magufuli alikuwa kafiri, hatakiwa hata kuombewa, pengine sasa ndipo Waislamu tuna nafasi. Nikasema hapana, hapana, hapana. Mimi niseme tu utu uko juu, utu uko juu ya dini zetu. Inawezekana tunatofautiana vitu kadha wa kadha, inawezekana vyanzo vya dini inaonekana kwetu ililetwa na wazungu ambao ni wavunjaji wa haki za utu na wanadamu, na wakisema wameunda kitu kinachoitwa wanalinda haki za binadamu, lakini viumbe wanaovunja haki ya utu ni viumbe ambao wanaamini wao ni miungu, wao ndio walioumba mwanadamu. Kwa hiyo sasa wana uwezo wa kumfanya mwanadamu wanavyotaka. Nataka niongee hapa nini?
Ni kwamba mpango wa korona na chanjo ni mpango wa kutweza utu wa mwanadamu, ni mpango wa kuondoa kabisa maana ya mwanadamu na mpango wa kuondoa namna yoyote mwanadamu anaweza akaabudu kingine chochote. Ni mpango wa kutaka wazungu waabudiwe, wasikilizwe na wawe ndio wanaoweza kumwongoza na kumfanya mtu wanavyotaka wakati wanaotaka. Narudia tena kwambia, korona sio ugonjwa. Korona ni mpango. Ungekuwa ugonjwa kwa majaribio yaliyofanyika kwa Tanzania tulivyoishi, tulivyorundamana, wamejaribu waokoteze vifo, waokoteze, waokote, wakivamia hata kilichotokea kwa ajali, wahesabu vile vya korona, wameferi. Ungekuwa ugonjwa tusingekuwa hivi na tusingekuwa hapa. Korona sio ugonjwa, korona ni mpango. Sasa niwaambie ndugu zangu Waislamu, lakini pia na wengine ndio na dini, msio na dini, naitwa Wakristo, naambia mpango wa korona ni mpango wa kuondoa utu wa mtu. Ukiona hata wao wenyewe sasa wanabishana, wanasema sasa itakuwaje sisi tunapochanjwa taarifa za mwili wetu na maisha yetu zinakuwa kiganjani mwa mtu. Sasa tutakuwa na faragha gani? Wao wenyewe wao kwenye mabishano makali, otherwise wangesha jichanja chanja sana. Na hata hao unaosikia wamechanja wangapi, wamechanja wangapi, kiukweli vingi ni mangumashi. Michanjo yenyewe ipo madaraja kadha wa kadha. Kuna level za michanjo fulani ambayo haitatawala akili ya mtu. Kuna level ya michanjo ambayo akili ya mtu mpaka viungo vya mtu vitakuwa operated na mwanadamu. Mwanadamu ndiye yani watakachotaka ufanye unatakiwa ufanye, hujafanya wanakuwa na uwezo wa kukudhibiti kwa staili wanayotaka, iwe ni kukusababishia ugonjwa kwenye mwili, iwe ni kukusababishia mauti, kukusababishia ukichaa. Wao watakuwa na uwezo wa kukufanya wanalolitaka saa wanayotaka, na wanapigana kisiwepo chochote cha mtu kusema anaamini Mungu. Sikia nisome maandiko haya katika Wathesalonike wa pili sura ya 2. Na ifahamike kwamba haya ni maelezo tu ya kitabu cha Biblia, hata kama hukiamini Muislamu. Lakini nadhani mna kitu mnachoita utabiri, na nyinyi mna kitu mnachoita utabiri. Kuna utabiri wa wazungu wa hali ya hewa, nini kitatokea kulingana na nini kinachotokea. Waislamu na mimi nasikiaga kuna kitu mnachoita utabiri. Hata Biblia hii kuna kitu inachoitwa utabiri. Kwa hiyo huu ni utabiri wa mambo yanayoweza kutarajiwa kuja. Iliandikwa zamani sana kabla mpango huu wa corona haujaiva ulivyoiva. Kwa hiyo ni utabiri, huu ni utabiri, ni kitabu cha hadithi, ni hadithi, yani tufanye hadithi ko tusigombanie kitabu gani kinasomwa. Ni kitabu, ni utabiri, ni kama kitabu kingine chochote cha mtu anayeweza kutabiri, cha kina Martin Luther, I have a dream, na nahisi kuna wakati fulani Mwafrika atakuja kutawala nchi Marekani. Ni utabiri wa kawaida, ni kulingana na hao watu wana fight vipi, ama Mungu anawatazamaje, Allah anawatazamaje. Lugha yangu na kauli yangu ni hii: Waislamu, sifurahie mpango wa corona mkadhani unakuja kukomoa Ukristo na Wakristo tu. Sikilizeni kitabu hiki cha utabiri, utabiri wa kawaida. Usikisome kama Biblia na adui yako. Soma kama kitabu cha kilichopo kwa ajili ya kuleta maarifa. Walileta wazungu. No, walileta kama propaganda, lakini kitabu chenyewe sio propaganda. Na Mungu kilipofika kikakutana na roho, kwa sababu roho sio ya mzungu, wenyewe walikileta kama propaganda. Yes, Lakini Mungu alitumia hila yao wakilete hivyo hivyo walivyokileta, kinatutia maarifa kweli kweli, ambayo hata wazungu wenyewe tunawaona kwa mambo mengi wanayofanya kwamba hawa ni mashetani. Kwa hiyo tueleweke tu, ni kitabu ambacho kimeandikwa katika Filipi hapa. Kabla sijasoma hapa, ni kitabu kilichoandikwa hapa katika Filipi sura ya kwanza, Filipi sura ya kwanza, ya kwamba mstari wa 17, bali wengine wanamhubiri Kristo kwa fitina, wala si kwa moyo mweupe, wakidhani kuongeza dhiki za kufungwa kwangu, wakidhani kuongeza dhiki za kuteswa na kuwatawala na kuwamiliki wa Afrika. Yadhuru nini? Lakini kwa njia zozote, ikiwa ni kwa hila au ikiwa ni kwa kweli, Kristo anahubiriwa, na kwa hiyo nafurahi nami, naam nitafurahi. Kwa hiyo hii kitabu kimeruhusu watu hata wakihubiri kwa hila, lakini kikienda kule mbele kinageuka, kinatimiza makusudi. Kwa hiyo ni kweli walileta kama propaganda ili wafunike Waafrika wazidi kuwa vipofu, wafanye Waafrika wasiamini akili walio nayo, wawe wanaamini kila wanachovumbua wao, kila wanachotengeneza, waache kuangalia utu, waanze kuangalia teknolojia, waanze kuangalia maendeleo. Tena si maendeleo ya kuhakikisha wote tuishi kwa haki, ni maendeleo ya kuona wengine wao wanataabika, wao wanakufa, wengine wao wanaishi kirahisi. Na kitabu hiki kilitumika, Biblia hii ilitumika kama moja ya kitu kitakachofanikisha zaidi mpango wao. Na mwisho wa siku Mungu alivigeuza baraka, wameamua sasa kukikataa na kukidharau. Na moja ya kitu ambacho wazungu wanajilaumu na wanahisi ni wao, kumbe ni Mungu mwenyewe. Wanajilaumu kuleta dini, wanajilaumu kuleta kitabu cha Biblia, wanajilaumu kwa sababu wanajua wengine kimetutia maarifa mara 10 ya maarifa walionayo. Tuna uwezo wa kupambanua mambo bila kutumia teknolojia yao, elimu yao, mitaala yao. Tukatumia kitabu hiki na tukazijua hila zote walizo nazo. Wanajilaumu sana katika vikao wanavyofanya, ni kwamba hivi mpango wa kupeleka Biblia na dini Afrika, nani aliuasisi? Alikuwa na malengo gani? Ulitimiza makusudi yake au la? Nisome kitabu hiki cha utabiri, kinazungumza kwa habari ya mpango wa chanjo na korona. Hauondoi Ukristo tu, unaondoa aina yoyote ya mwanadamu, ya utu wa mtu. Unamwingiza mtu kumfanya ni kompyuta. Mtu ataendeshwa na mtu, mtu ataendeshwa na software. Unamtoa mtu kwenye utu wake, lakini pia unaondoa namna yoyote ya mtu kuabudu chochote. Kwa hiyo hata Waislamu kumwabudu Allah, kufuata sio hadithi za Mtume Muhammad na maongozi yoyote ya manabii wote mnaoamini, akina Musa, akina Jobu na wengineo, vyote hivyo ni vitu vilivyo attacked, ni vitu vinavyokabiliwa ili viondolewe. Sikieni kitabu hiki cha hadithi na utabiri katika Wathesalonike wa pili sura ya pili mstari wa 3. Anasema mtu awaye yoyote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja ule. Kwanza nianzie mwanzo kabisa, mstari wa kwanza. Sema basi ndugu, tunakusihini kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kwa kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msisitushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka udhani wao kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo. Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi. Huyu ni mtu, korona ni mtu, korona ni mtu. Kuna mtu anataka kuitawala dunia. Korona ni mtu, chanjo ni mtu. Kuna mtu kainunua dunia, kuna mtu anataka sasa nataka isimsumbue kuiendesha.
Ni kweli ziko nchi zimekataa, zimesema kama ndio hivyo na sisi tutengeneze ya kwetu ili, lakini hizi nchi hizi Russia na zinginezo, ni kwamba zitanunuliwa kirahisi alimadamu atakuwa kwa anaendesha ile system ya Russia, system ya China, system ya Korea Kaskazini, atakuwa ni mmoja wachache. Huyu anayekamata kipande kikubwa cha dunia anaweza akaziruhusu hizi nchi zenye utata hizi zitengeneze na zenyewe hiyo chip yake, hiyo microchip yake, kwa sababu ile sio chanjo, ile ni microchip, ni kitu kanaingizwa kwenye mwili wa mtu, ndio maana kana sense. Kwa ingekuwa maji maji tu na dawa isingekuwa zina sense kwenye kompyuta, ni microchip. Kwa hiyo huyu mtu anajua tukiruhusu hao wenye machachari tutakuja kuwanunua kirahisi watakapokuwa wachache. Kwa hiyo huyu ni mtu atakapofunuliwa mtu hadi mstari wa 3 sasa, mtu yeyote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi, ajinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu au kuabudiwa. Ajinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu au kuabudiwa. Huyu anakuja kuinua namna yoyote unayoita Allah Muislamu, unayoitwa Mungu, unayoita kuswali, namna yoyote ya kuswali, huyu anakuja kukabili. Acha hii anayosema na kuruhusu kaswali kwa social distance, kaswali kwa barakoa mdomoni. Acha hiyo, acha hiyo, acha hiyo. Magufuli alikuwa anasema kwa shindilia mdomoni. Acha hiyo, acha hiyo. Hii anapita, anachokuja kukiataka hapa, kwa sababu amejua dini inaleta ubishi. Anajua dini inaleta ubishi, kwa hapa anakuja kuattack kuabudu kwa aina yoyote. Hakuna cha kuswali, hakuna cha Allah, hakuna cha Yesu, hakuna cha Mtume Muhammad, hakuna cha Mungu, hakuna hapa. Sasa ili uelewe, lione jaribio lililoshindwa, lililofeli siku chache zilizopita, limeandikwa hapa mbele. Narudia tena mstari wa 4, yule mpingamizi ajinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa. Alichojaribu hapa nyuma kimefeli kidogo, kaenda kujianza ni 4b. Hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Nadhani mliona hapa katikati, na baadhi ya nchi inaendelea hiyo. Watu hawakuruhusiwa kuingia misikitini, watu hawakuruhusiwa kuingia makanisani. Korona ndo iliyoenda kukaa kwenye misikiti, ndo iliyoenda kukaa makanisani, na kwamba mkiingia humu na waua, mkiingia humu na waua, mimi ndo Mungu. Ilifukuza wote makanisani. Asante kwa Magufuli aliyetazama tofauti na propaganda na kelele za BBC na kelele za VOA na vyombo vyao ambavyo kwa sehemu kubwa wanavimiliki kwa makusudi yao. Akisimama kinyume, akaimulikia dunia. Amewamulikia hata baadhi ya wazungu wachache waliobakiwa na utu. Akasema kwa kweli hili jambo sasa, nadhani wako kwenye mabishano makali. Huyu anayetaka kutununua atanunua kama nani? Nani ana uwezo kununua utu wetu? Ili atufanyie nini hasa kilicho zaidi ya utu wetu? Ndio maana unaona mitakataka yao hii inakwenda kwa kuscratch scratch. Waislamu sisi sio maadui. Dini zisiwe na thamani kuliko utu wetu. Wakristo naoitwa Wakristo na Wakristo Waislamu, asiwepo mtu wa kufurahia mwingine ubaya unapomkuta. We are one. Sisi ni mmoja. Sisi ni mmoja. Sisi ni wana wa Adamu. Sisi na uzuri wote tunaunganishwa kwenye Agano la Kale kule, na kuja kutofautishwa huku kwenye Yesu na Muhammad, lakini wote sisi ni wana wa Adamu. We are one. Utu mbele, dini zetu nyuma. Utu mbele. Twendeni tusimame na utu. Uzuri hata tukiweka dini pembeni, tukaamua kushika utu, tutang'amua Pasina shaka kabisa. Nini kilicho nyuma ya korona? Nini kilicho nyuma ya chanjo? Twendeni tuweke utu wetu mbele. Utu una thamani kuliko dini zetu. Mimi ni mchungaji, mimi na watu, lakini kwa bahati mbaya mimi sijawahi kuhubiri. Sio kwamba najipendekeza, mimi sijawahi kuhisi Muislamu ni adui yangu. Mimi sijawahi, sijipendekeza. Yaani hata nikisikiwa unatukana, unasema kafiri nyie, mnajipendekeza, mnakwisha. Mimi wewe sio adui. Mimi Muislamu sio adui. Na wakati mwingine naonaga ni kama ndio dini inayoheshimu kidogo utu wa mtu kwa jinsi ambavyo inamsitiri mwanamke na wanajisitiri wanavyovaa nguo zao. Unaona ni kama ndo wanalinda utu kwa namna moja nyingine. Sasa niwaambie tu, we are one. Twendeni tutangulize utu. Wenzetu wana ajenda mbili: kuondoa utu wa mtu na kumfanya mtu ni kompyuta. Kuondoa utu wa mtu na kumfanya mtu ni kompyuta, manake wanaweza wakamvuruga, wakamharibu, wakamfanya wanachotaka sawa wanayotaka, hasa wabishi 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 wabishi, wasio wa ndio mzee, wasio watawile. Hao ndo wanataka wawe wanawawaisha mapema. Na nimalizie kwa yote, mcha Mungu, vyovyote ufahamu, vyovyote tafsiri, vyovyote utakavyochukuliwa na vyovyote wengine watakavyofahamu, nikwambie cha kutokoa ni wakati wa kuwa karibu na Mungu kuliko wakati mwingine wote. Ni wakati wa kufanya ibada kuliko wakati mwingine wote. Ni wakati wa kuomba kuliko wakati mwingine wote. Ni wakati wa kuhubiri kwa habari ya haki, utu, wema kuliko wakati mwingine wowote. Hakikishia Mungu ana mpango wa kuangamiza wanadamu hata kama maandiko yalinena. Ukisoma maandiko haya haya utakutana na maandiko ambayo nimeshayasoma sana huko nyuma kwenye vipindi kadha wa kadha. Yanasema Mungu hana mpango. Asingeogopa kuangamiza wanadamu. Hana mpango wa kuangamiza. Anatamani wangegeuka. Tunaweza tukaisogeza mbali ghadhabu ya Mungu. Mimi nakwambia tunaweza. Achana na tafsiri za wazungu waliokuambia Mungu akipanga amepanga. Mungu katika jambo ambalo Mungu hajapanga, hajapanga kuangamiza mtu. Hajapanga. Hajapanga. Pengine nisome itu. Katika mmoja ya jambo ambalo hajapanga, hatari nyingi anazileta ili kuwashtua watu wamgeukie, wamrudie. Mungu hajapanga na hata kuja kufurahi, hata kuja. Ndio maana unaona anazunguka, anazunguka, anazunguka kumwangamiza mtu, anazunguka, anatafuta nitumie hii nimtishe kwa hiki, nimtishe kwa hiki. Kwa hiyo wote tukiamka tukafanya ibada, tukamwelekea Mungu, tukahubiri, na najua kitakachokuwa attacked siku chache zijazo kulingana na mapicha picha mapicha picha machenga chenga tunaanza kuyaona Tanzania kidogo kwa sasa. Kitakachokuwa attacked, yani cha kwanza ni kufanyika mikutano. Mikutano inasababisha corona. Mikutano inasababisha, kwa sababu mikutano na kuhubiri mihadhara ina organize fahamu za watu, ina organize. Kwa hiyo hawa jamaa wasichokitaka, hawataki organization, wanataka kila mtu awe kivyake kivyake. Kama ni organization tuwe pamoja na wazo lao, tutii wanayoyataka. Somee katika Maombolezo ya Yeremia sura ya 3 mstari wa 31. Kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu, hatamtupa mtu hata milele, maana ajapomhuzunisha atamrehemu kwa kadri ya wingi wa huruma zake. Maana moyo wake Mungu hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Mungu hatamtupa mtu hata milele. Ni haya ya maandiko ambayo utakuwa unasoma na kuambia mtu lazima angamie. Maandiko yalisema, ni maandiko hayo hayo pia yanazungumza Mungu asingetaka kumwangamiza mwanadamu. Twendeni tujaribu, twendeni tujaribu, tuweke utu juu, tuweke imani juu, kwa sababu kilichotufikisha hapa sio wazungu, kilichotufikisha hapa sio teknolojia. Baba zetu na wazazi wetu waliishi pasipo ndege, waliishi pasipo simu, waliishi pasipo internet, lakini waliishi kwa nafasi na kwa furaha kubwa kuliko nyakati za kulazimishwa. Lazima wanadamu Tuingiziwe kitu kwenye mwili ambacho utashi wetu wote utakuwa mikononi mwa mtu, atakuwa na uwezo wa kutuona popote tulipo. Yaani hiyo hakuna faragha, hakuna mahali sasa niko hapa, vitu kadha wa kadha. Hakuna kupinga akisema wote twende ziwani, twende, kwa sababu wao wanachotaka tu tunazini kama mbwa, twendeni ufukweni, yaani wote mkawe uchi mkazini kama mbwa, kwa sababu wao ndo watakuwa na operate, na hivyo ndo wanavyoita starehe, ndo wanavyoita maendeleo. We are one. Twendeni tutangulize utu wetu mbele kuliko kutanguliza uadui wanaotuchonganisha kwa njia ya dini zetu. Lakini kwa wengine tunaomcha Mungu, ni wakati wa kuabudu, wa kuomba, wa kuhubiri kuliko wakati mwingine wote. Kwa juhudi hizo Mungu aweza kutuokoa na kusudi ovu lililo nyuma ya korona feki na chanjo ya kishetani inayopewa jina la inakinga. Hatujakingwa. Nchi ngapi hazijakingwa kwa spidi ya korona waliokuwa naisema? Si duniani pangekuwa uwanja sasa. Hata wao wenyewe wameacha hata kupromote vifo walivyokuwa wanasema wamekufa 20,000, wamekufa 2,000. Wameacha kupromote hata vifo hivyo kwa sababu kwa vingine wazika magunia tu. Vingine wanafukua, wanazika tena, fukua, wanazika tena, fukua tena. Hey, ni vyako, ni vyako. Vipi vya ukweli sasa vipi? Wanakwenda kwa propaganda kama vingine kweli ni kweli, ni hivyo hivyo. Ni hivyo hivyo. Viko wapi sasa? Si waendelee kutangaza. Waendelee kutangaza. Sababu michanjo yenyewe wanajua kwamba haina uhakika. Si waendelee kutangaza sasa kwamba bado michanjo ipo, bado corona ipo, bado inaua. Sasa michanjo wanasema haikingi. Ndio maana wanavaa bado barakoa mdomoni. Maneno haya wenye kichwa ngumu mtakuja kuyakumbuka. Mimi ningewatakia Mungu awape kuelewa na tuamke. Katika moja ya clip nimesema na tufe kiume. Mimi ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani. Nasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Maranatha.